Vipi vijana?
Kwa nini unachukua jukumu la kujificha peke yako hali ya kuwa na sisi wananchi wako tunahitaji namna ya kujificha? Tujue hizi mbinu.
Ni kweli kabisa mwenyekiti.
Emola, hebu sema na nafsi yangu. Vijana, hizi mbinu mnazoona nazifanya hapa ni mbinu ambazo nilikuwa naangalia movie ile ya Komando Kipenzi. Kwa ile movie ndio imenipa tekniki zote ambazo nazifanyia kazi kwa sasa. Ila vipi huko uraiani, wanakijiji wanaendelea?
Kuhusu swala la uraiani, wanasema kwamba tuje kukuchukua wewe tukupeleke ukiwa salama usalimini bila madhara yoyote.
Kweli kabisa mwenyekiti.
Mwende mkaambia hivi wananchi, mwenyekiti hatujamuona. Kwa sababu ndo kwanza niko kwenye movie ya kwanza. Na mimi nikitumia na ile movie ya Rambo hamtoniona kabisa. Sijui unanielewa?
Sikia mwenyekiti, nikwambie. Wanakijiji wametuagiza mguu wako mguu wetu tuweze kufika kijijini. Sijui umetuelewa?
Nisikilize. Mimi ndio mwenyekiti. Ndio ninatoa maamuzi. Nimesema hivi, mwende mkaambia wananchi mimi sipo. Sasa unabisha nini?
Tunaondoka wote mwenyekiti.
Haya, subirini hapo hapo.
Naona lengo leo limetimia sasa. Watu wakimbizana kwenye kijiji kama vichaa. Kama wenda azimu. Alafu tatizo limetokea kwenu. Nyie mmekaa tu mmerelax, si ndio?
Tuna relax. Wewe unamaanisha nini? Sijawahi kurelax tangu matatizo yatokee. Sawa? Mimi kutwa nipo ndani na nikitoka mtaani tayari nakuwa mwanafunzi wa marathon. Yaani nishakimbia mpaka sasa hivi nakaribia kufuzu mashindano. Yaani matatizo yanatukuta, yanawakuta. Mimi mwenyewe niko kwenye chungu hicho hicho. Mimi mwenyewe sielewi.
Uelewi? Unasema uelewe, si ndio? Yaani kakako mkubwa kumpenda msichana ambaye alikuwa anapendana na Butua, ndio mnaamua kumfanyia unyama kama ule mdogo wenu?
Umesikia mjomba? Mimi sina demu, sina mchumba, ugali dagaa ndani, maisha yanaenda. Sielewi.
Sasa sikilizeni niwaambie. Kijiji hakina amani. Kijiji kimekuwa kama jahannam. Wakati jahannam wenyewe bado hatujafika.
Mjomba, yani kama jahannam mmeiona nyie, mimi pia nishaanza kuiona. Ni kama kuingiza mguu kwenye shimo lenye moto. Sawa? Ningekuwa basi na relax au nipo mtaani napiga misele, mimi mwenyewe nimejifungia ndani. Unafikiri napenda? Eh? Alafu unaongelea mapenzi, anayehusika na mapenzi yupo. Mimi ni dagaa tu, kaongee na Kambale.
Nyie ndio mmeleta mikosi kwenye hiki kijiji. Hivyo hili tatizo mnapaswa kulitatua nyie, sio sisi.
Oa mjomba, mimi sielewi A wala B. Yaani unaniongezea mzigo tu kichwani.
Mtafute ndugu yako kokote aliko. Mlitatue hili swala. Maana wanakijiji wote wanahangaika. Watu wanakimbizana tu. Watu wanateseka. Hili jambo liwe na mwisho.
Jambo la mgambo, la mgambo likilia ujue kuna jambo.
Sasa hizi kaka.
Safi bwana, kwaje?
Salama kabisa. Tangazo, tangazo. Ngoja niingie hivi. Uje na wewe basi.
Poa poa, ningemaliza basi nitakuja hapo.
Haya poa.
Mimi ni mmoja kati ya watu waliosababisha tatizo katika kijiji changu. Yaani kwa nini nilishindwa kutumia akili? Kwa nini nilishindwa kumshauri Kipe jinsi gani ya kutatua hili tatizo? Tungetafuta sehemu nyingine ya kupeleka hili tatizo jamani. Mtu mwenye aeleweki yule. Mimi mwenyekiti au mdudu? Wanaishi kama sisimizi, sijui kama mdudu gani yani. Bwana mwenyewe sielewi. Mtu Mwenye achelewi kutokea huyu, na utasikia mpaa. Mbe. Mbi. Mwenyezi Mungu, fanya tatizo liishe, maana mimi nateseka sana. Na nakuahidi Mwenyezi Mungu tatizo hili likiisha, sito swali sala tano, na swali swala sita.
Kaka. Umesikia mtaani huko? Makaburini ndio. Asa uko wapi? Basi baridi tutakutana huko. Poa.
Mwenyekiti.
Ndugu zangu, kuna msiba kule.
We.
Nyanshimo kafariki.
Nani?
Jamani, mimi sihitaji kuongea, twendeni tukashuhudie.
Embu kwanza mustaaruki ndugu zanguni. Hivi ni vitu vya kawaida tu. Embu punguzeni pressure ndugu zanguni. Hapa cha msingi kinatakiwa sasa twende wote moja kwa moja mpaka kwenye msiba.
Unajua tukuelewi mpaka sasa hivi. Alafu cha ajabu zaidi, wewe ni mgeni kwenye kijiji. Alafu wewe ndio unatuongoza.
Ni kweli hicho ambacho unachokisema. Lakini kwenye kijiji hichi nilikuja na ndugu yangu, na baada ya kujua ukweli kuhusiana na ndugu yangu Butua, ndipo nilipoamua nisiondoke mpaka hili swala likae sawa, alafu ndo nitafanya maamuzi. Kwa hiyo kwa sasa hivi naombeni sana munisikilize, kwa sababu nilipokutana na MQURAISH ameniambia kila kitu kinachomhusu Butua na mpaka hao ndugu zake. Kwa hiyo nawaombeni twendeni mpaka makaburini, kule ndio tutaenda kujua kila kitu. Alafu we dada, mbona umekuja peke yako?
Yaani unavyoniona mimi kufika hapa ni kwa sababu nimemwona Butua ndo nikatoka. Ila wanawake wengine wote wanaogopa kutoka.
Na imani tangazo litakuwepo, wengine hawajalisikia vizuri, ila tunashukuru kwa sababu umefika. Lakini mwanamke haruhusiwi kufika makaburini. Kwa hiyo kuna sehemu utakuwepo, Badala ya hapo tutakupa mrejesho. Labda nikwambieni kitu kimoja. Mimi hapa tayari nishaingia kwenye imani. Niliaminishwa na sasa hivi nimeamini. Siku zote ukimtegemea Mungu hawezi kukuangusha. Na Mungu anajibu maswali yako yote ambayo yako magumu. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zanguni, twendeni tukalikamilishe swala letu.
Ah we. Huyu ndugu yangu kweli. Unaona kabisa tumekutana na hatari. Hatimaye huko tunapoenda tunakutana na hatari kubwa kuliko ambayo tulikuta hapa. Binafsi yangu mimi nasema huko siendi na sitaki. Ikiwezekana rudi huko nilipotoka.
Kaelewa. Yaani katika siku ambazo umeongea point, umeongea kitu ambacho kimeniingia akilini mpaka sisi wote naona hapa watu wameanza kukuelewa. Leo mwanangu nimekurespect.
Kama mtaniamini na kunisikiliza, na waombeni wote muweze kunifata. Msiogope kitu chochote kile, kwa sababu huyo Mwenyezi Mungu katunusuru kwa mengi huko tulipotoka mpaka tunafika hapa. Hili ni dogo tu, naombeni twendeni. Na siku zote penye nia pana njia pia.
Kama kweli penye nia kuna njia, basi sisi tunaomba tupite njia hii huku. Alafu wewe pita njia ambayo unataka kupita wewe. Umeelewa hapo baba?
Naombeni mnifuate.
Kabisa.
Lahu warahmahu wasnahu fil janna.
Amin.
Allahumma ighfir lahu warahmahu wasnahu fil janna.
Amin.
Allahumma ighfir lahu warahmahu wasnahu fil janna.
Amin.
Allahumma ja'alna qabra rawda min riyadil janna wala taj'al ghufra min ghufratil miran.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Amin. Alhamdulillah.
Sasa ndugu zangu, hapa tayari tumeshamzika rasmi kabisa Butua. Mwanzo hatukuwahi kumzika kwa sababu ya ushirikina waliofanya ndugu zake. Hawa ndio wamesababisha haya yote.
Shehe, kwa nini wasiadhibiwe?
Hapana, sisi jukumu letu sio kuadhibu. Mwenye mamlaka ya kuadhibu ni Mwenyezi Mungu. Sisi wajibu wetu ni kupeana nasaha na kuombeana dua. Kwa hiyo basi inatakiwa tuwaambie wale wote ambao wameondoka katika kijiji hiki kwa sababu ya hili timbwili timbwili lilokuwa hapa kijijini, naomba tuwaambie warudi sasa, kijijini kutakuwa na amani. Lakini pia ndugu yangu, naomba uendelee na shughuli zako. Sasa kutakuwa na amani kabisa, kwa sababu rasmi tumeshamzika Bwana Butua. Nadhani tumeelewana. Al-Fatiha.